Hopes are on Peres Jepchirchir. Now I want us to move away from athletics. We get into some football matters. And Kasarani Member of Parliament Ronald Karauri has called on Football Kenya Federation to lay bare the details of the broadcast deal with AZAM. He said clubs need to know the amount of money they should be getting from the deal so as to promote transparency.
Hakunanga contract za kufichwa, kwa sababu kwa hiyo ligi zile timu ziko hapo. Bila hizo timu hakuna ligi, si ndio? So hiyo do ya broadcast pali inatoka, ifunguliwe hiyo contract kwa wazi, si ati teams hata peke yake zijue, Kenya nzima ijue hii contract inasemaje. Hapo awali tulikuwa na Super Sport, si ndio? Kila mtu alijua nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu teams kuna benefits zinafaa kutoka kwa hiyo contract ya broadcast. Na at the end of the day mimi husema players ndio lazima wakuwe beneficiaries ya hizo vitu zote. Sawa? Zile sponsorship zote si ufanya, sio sisi, hiyo kampuni inasemanga. Unajua leo naongea kama mbunge hapa. Tunahakikishanga players wana benefit. Salary za players zinakuanga zinalipwa directly kutoka kwa kampuni. Sawa? Ndio isikuwe tunapeana pesa. Kuna time tulikuwa tunapeana dola alafu tunasikia players wamestrike hawajalipwa, tunashindwa kwani hiyo dola inakuwa inaenda wapi? So vile tunafanyanga pesa inaenda directly to players. Sawa, vile nilisema hapa Kasarani ndio ni wa encourage tuendelee kupanda juu. Tumechagua team tano, one team from each ward wapate sponsorship. Sawa? Sponsorship, hiyo sponsorship ishikilie mambo ya logistics, watu waache kulipa lipa fare, alafu players pia wakuwe wanapata malipo, si ndio? So message yangu hapa kwa nyinyi players, kwa sababu hizo ni timu tano. Na nilisema hizo contracts zikuwe za mwaka mmoja tu. Na reason ya hiyo ni hivi. Ile timu itakuwa ikipata sponsorship ni ile timu itakuwa top kwa hiyo ward. Sawa? Sawa. Kwa hivyo kama this season hamjapata hiyo sponsorship, mkiweka hiyo bidii next season mnaweza pata.
Now, still on football matters, Ulinzi Starlets are the 2023 Football Kenya Federation Super Cup champions.